Shalome, shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, Mungu wetu alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na hata siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Hatuna ujanja tungeweza kutumia, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ni kweli tunamwambia Yesu atawale katika maisha yetu, atawale, atawale maisha yetu, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu. Yeye ndiye tumepewa chini ya jua ili tuweze kuokolewamo, ili tuweze utawalewamo katika shida, katika matatizo yetu ya kila siku. Mtoto wa Mungu, kwa kuwa mimi na wewe tuko hivi, basi ni kwa neema. Kwa kuwa kuna wengi walienda hospitalini hawakurudi nyumbani. Inawezekana ulikuwa umeungua, ulikuwa hospitalini, lakini umepata neema, umeongezewa siku za kurudia nyumbani. Kuna ambao wameenda kazini na wakurudia nyumbani. Kuna ambao wamelala na hawakuweza kuamuka. Mimi na wewe tumetoa nini? Tumelala na tumeamuka. Kwa hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu ili ungane pamoja nami tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante, na tumwambie tawala maisha yetu tunaobakiza kuishi hapa duniani, hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane.
Wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, haleluya, Simba wa Yuda, haleluya.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana tulitukuze jina lako, maana tumeelewa ni kwa neema tu na rehema zako na fadhili zako tuweze kuwa hivi tulivyo. Maana yake tufike muda huu na saa hii tukiwa tungali hai. Hatutawazidi hawa ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, hawa ambao tulikuwa tunawafahamu na wale ambao hatuwafahamu, lakini tunaamini kwamba tuko hivi tulivyo ni kwa neema na rehema zako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, Bwana uinuliwe nasi tushuke. Wewe peke yako ni mtakatifu. Asante Jehova Jire, tawala maisha yetu, tawala Bwana kazi zetu, tawala fikiria zetu. Tuko mbele zako tulitukuze jina lako. Tuko mbele zako tuseme kwamba wewe unatosha Baba yetu, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, unaotujali, unaotupenda. Tawala maisha yetu, tawala fikiria zetu, tawala kazi zetu za kila siku. Na ndio maana muda na saa hii, kwa kuwa binadamu amaliza dakika mbili bila kutenda dhambi, tukubali yetu wanguke chini kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako, maana unatufahamu zaidi sisi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, unafahamu kukaa kwetu na kusimama kwetu. Tunaomba peleleza mahala ambapo hatukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Uweze tufinyanga, tukanyage, tufinyange, tufue kwa damu yako ya thamani, tuweze kupata kibali maalumu cha kuweza kustahili mbele zako au kusimama mbele zako katika muda na saa wa maombi. Tunaomba tuoshe, tufinyange, tuoshe, tutagase, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Na ndio maana tunaanguka chini la bomba lako ambao inatiririka damu masaa 24 kwa 24, tukiomba chini ya matone ya damu yako tena Atudondokeye, atufue, atutakase, atusafishe, maana tuweze ustahili, tuweze kuwa na moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, na ndipo maombi yetu atapata kibali mbele zako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu akubali upigiliwa msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya hii damu inaondoa uovu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa sadaka iondoayo dhambi zetu. Asante Bwana Yesu kutuweka huru kwa ajili ya damu yako. Na ndio maana muda na saa basi tunaomba tujazwe Roho wako. Naomba jaza mmoja baada ya mwingine. Jaza msikilizaji wangu, mupe kuelewa maandiko matakatifu ya siku ya leo. Mjaze, fungua moyo wa msikilizaji wangu. Bwana umureweshe kama utakavyo. Basi ninaomba nami unijaze tena, nireweshe kama utakavyo Bwana Yesu. Nijaze hekima yako na maarifa yako, maana niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nijihubiri, lakini nikuhubiri Bwana Yesu naoishi. Na ndio maana ninaomba basi, enda kunijaza maarifa yako na hekima yako. Nijaze Roho wako Mtakatifu akuwe kiongozi, atawale huduma hii, yeye akuwe mratibu wa maombi ya leo, akamratibu msikilizaji wangu, akaratibu neno la leo kama utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu mwaminifu, karibu Roho Mtakatifu mponyaji, ukaweze kuponya wanaokungojea uwaponye. Karibu Roho Mtakatifu mponyaji wa mioyo, ukaponye mioyo, mponyaji wa mwili, ukaponye miili. Asante Roho Mtakatifu wa kuko mahali hapa. Asante Roho wa Mungu, asante wa kuko mahali hapa. Basi ndio maana muda na saa hii, kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, karibuni uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Na ndio maana basi nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, naamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, wala kuweza kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo kutoka pande nne za dunia, kwa sababu muda na saa hii mbinu zote ungeweza kutumia, Ibilisi ukasikie na utawala wako wote. Tayari muda huu na saa hii na dakika hii, rikasaka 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 zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote. Rikorobosika, rikorobosika, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu akuko mahali hapa kuweza kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu, Mungu wetu mwaminifu, ambaye ameniweza kunipa nafasi hii tuweze kuzungumza tena pamoja na wewe. Naamini juzi kunaongelea juu ya upendo, nikisema kwamba ni lazima tupendane. Mungu alituonesha upendo wake kwa kumtoa mwanaye wa pekee ili aweze kuwa sadaka ya dhambi zangu, ya dhambi zako, ya uovu wako, wa uovu wangu, ili mimi na wewe tuweze kustahili kusimama mbele zake. Lakini na leo tunaenda kuangalia tena mawazo ya Mwenyezi Mungu sio kama mawazo yetu. Naonekana mbele zako kuna mambo na yafikiri, unaona kwamba haiwezekani, lakini haujui mawazo ya Mwenyezi Mungu, maana iko mbali. Fikiria zetu sio kama fikiria za Mwenyezi Mungu. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoa katika kitabu cha Nabii Isaya 55. Napenda nisome mstari wa 6 hadi wa 9. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana. Mwombeni msaada wakati yupo bado karibu. Waovu na waachane njia zao mbaya, watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya. Mrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia. Wamwendeye Mungu wetu, maana atawasamehe. Maana Mwenyezi Mungu asema hivi, mawazo yangu sio kama mawazo yenu, wala njia zangu si kama njia zenu. Kama vile mbingu zilivyo mbali na dunia, ndivyo njia zangu zilivyo mbali na zenu, na mawazo yangu mbali na mawazo yenu. Amina. Karibu mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo wa neno hili. Basi tunasikia kwamba Mungu anatuelekeza na kutuambia kwamba mawazo yetu siyo kama mawazo yake, yako tofauti. Maana natoa mfano kama mbingu na dunia vilivyo mbali, na ndivyo mawazo yetu au fikiria zetu ziko mbali na fikiria za Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unayoyafikiria we unayoyaona kwamba yawezekane, lakini tunapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, tukisoma Luka 1:37 au tukisoma Injili ya Luka tena 18:27, tunaona kwamba Mungu anasema asiyowezekana mbele za Mwenyezi Mungu, asiyowezekana mbele za binadamu, mbele za Mwenyezi Mungu anawezekana. Maana yake mawazo yetu sio kama mawazo ya Mwenyezi Mungu. Maana ambapo unasema iwezekane, maana ambapo unasema mambo yamekufa, kwa Mwenyezi Mungu anawezekana. Mungu anaweza kuyafufua upya. Mungu anaweza kufufua ndoa yako upya. Mungu anaweza kufufua maisha yako upya. Anaweza kufufua afya yako upya. Anaweza kubadilisha uchumi wako. Anaweza kubadilisha ndoa yake ikakuwa na furaha tena. Anaweza kubadilisha watoto wako wasiitwe wizi, wasiitwe makahaba tena. Lakini mara nyingi Ibilisi anatuonyesha kwamba haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana mtoto wa Mungu, lakini cha muhimu tena tunaitwa siku ya leo, tafuteni Mungu bado angana anapatikana. Mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana, wakati ambao tunaweza kuita na itika, wakati ambapo tunaweza kutafuta msaada wa maombi, tunasema msaada wa maombi tunaupata. Tuna nafasi ya kuingia katika ibada tunaomba, tuna nafasi ya kuingia katika vikundi tunaomba, lakini hiyo nafasi unajiondoa mwenyewe, unashindwa na kupata nafasi hiyo. Lakini tunashauriwa, kuna wakati tutakapokuja tutatamani kusema ingekuwa heri ningepata sehemu ile ya kuingia kwenye kanisa. Tumeona wakati wa corona wengi waliumia, makanisa yalipokuwa yamefungwa katika nchi iki za huku ambapo alikuwa makanisa yamefungwa, waliona oh, tulikuwa tunaenda kuomba, tufanye nini, tufanye nini? Lakini ilikuwa kuonja tu, hatujui yaliyo mbele, maana yake hatujui. Na ndio maana wakati unapopata nafasi ya kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu, enda ukamwabudu, enda ukamwambie Mungu, wewe peke yako unastahili kupokea utukufu na heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika vikundi, katika omba, Mungu anatuambia kwamba waovu waache njia zao mbaya. Mungu kila wakati anatuitia hubadilika. Maana yake hujitenga na uovu, maana yake huchukia uovu. Maandiko yanasema neno la Mungu katika Mithali 28:13 linasema kwamba afichaye dhambi zake hatasamehewa, maana hatafanikiwa. Lakini heri ambaye hazifiche, anaokubali kuzitubu na kuziacha, atapata msamaha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunadanganywa na ulimwenguni, tukiwa katika furaha, tukiwa katika shida, kama kuna matatizo, kama kuna kilio, hatufikirie kama kuna mauti, hatufikirie kama kuna mauti, hatufikirie kama duniani hii tunapita, hatufikirie kama kuna mauti. Tunaenda kufikiria tukiona kama katika ndugu au rafiki au katika tunaowafahamu au jirani, Tukisikia kuna mtu ambaye amelaka ulimwenguni, maana yake amefariki, na ndipo tunaanza kufikiria kwamba kumbe mauti ipo. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tusidanganywe, maana tumekuwa kama vipofu, tumefungwa macho tusione kama ulimwenguni huu hapa tuko wageneni. Unaolifanya lolote, angalia kama linamtukuza Mungu, angalia linampa heshima Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nilisema kwamba inawezekana wewe ni mfanya kazi, unafanya kazi masiku siku saba kwa siku saba, lakini nataka nikwambie kwamba unaona kwamba Mungu ana utukufu, ana nafasi ya kwanza. Umempa masaa ngapi katika maisha yako? Ambaye ameweka pumzi ndani ya wewe, ambaye amekupa kazi hiyo, ambaye anaweza hata kukuondoa katika kazi hiyo, ni Mungu mwenyewe. Mungu ana uwezo wa kuondoa katika kazi hiyo. Mungu ana uwezo wa kukuinua zaidi, lakini umempa nafasi. Umetenga muda gani wa kusoma maandiko matakatifu? Umetenga muda gani wa kusoma neno takatifu? Umetenga muda gani wa kuweza kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, kukaa, kumsikiliza katika ukimya, kujifunza kusikia sauti yake? Umetenga muda gani wa kuelekea katika ibada takatifu? Umetenga muda gani wa kuingia katika vikundi vya kiroho? Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, kaka na dada, ni wakati wa kuomba. Tuombee dunia. Tunapoona mabadiliko, tusifikirie kwamba ni mchezo, lakini ni maandiko yanaendelea natimilika, haka naenda natimilika. Maandiko yanasema kwamba imani itafifia, upendo utafifia. Juzi nilikuwa naongelea juu ya upendo, kama upendo umefifia, hakuna upendo tena. Uliokuwa unamtegemea amekubadilika, amekubadilika. Na usitegemee binadamu. Kila mara ninaukumbusha mahali ulipo, usimtegemee binadamu. Weka matumaini, weka tegemeo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye asiyebadilika. Tunajua katika kitabu hiki sana cha nabii Isaya 49, na ndipo Mungu anasema kwamba haijalisha mwanamke anaweza kuacha asimuonee huruma mtoto ye anayemnyonyesha, asimuonee huruma, lakini anasema yeye hata kuacha kamwe. Ni katika kitabu hiki cha nabii Isaya 49 ukisoma mstari wa 14 hadi wa 15. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, mstari wa 15 anasema, lakini Mwenyezi Mungu anasema, je, mama aweze kumsahau mwanaye anayenyonya? Asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama aweza kumsahau mwanaye, mimi kamwe sitakusahau. Nimekuchora katika viganja vyangu, kuta zako naziona daima mbele yangu. Amina. Ni kitabu cha nabii Isaya 49 mstari wa 14 hadi wa 16. Unaweza kujionea, Mungu anaona kuta zako usiku na mchana. Unapopita Mungu anakuona, unapokuwa Mungu anakuona, unapolala anakuona. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na tena unakikuwa unatenda maovu, unaweza ukajificha mke wako, ukaenda kumsaliti, ukafanya uzinzi na mwanamke mwingine. Unaweza kujificha mume wako, unafanya uzinzi na mke na mwanaume mwingine. Unaweza kujificha bosi wako, unatenda mabaya, unaiba, unaharibu kazi, lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona. Na Mungu akisha unafikiri kwamba Mungu aone na ninatenda uovu zaidi ya uovu, lakini ameweka siku ya kunidhibu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunaitwa tumtafute Mungu, tukubali kubadilika, tuache maovu, tuache kujificha mbele ya binadamu, tuache kuogopa binadamu, lakini tumuogope Mwenyezi Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu, Mungu ambaye anatazama, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Ni Mungu wetu wenye mamlaka, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na tuelewe kwamba hapa duniani tulikuwa wasafiri, sisi ni wageni, hatujaleta makao ya kudumu.
Mimi sina makao ya kudumu hapa duniani, ila na wewe kaka na dada, usidanganywe na cheo uko nacho, usidanganywe na mali uko nayo, usidanganywe na mamlaka uko nayo, lakini uelewe mimi na wewe sisi ni wageni hapa ulimwenguni. Na ukielewa hilo, utakuwa mnyenyekevu, utatenda mema, utajitahidi kujinyenyekesha, utajitahidi, utajaribu kuwa na huruma. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana endelea kutafakari hayo, endelea kuyatafakari mtoto wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, na ndio maana anatuitia kwamba ambao anasema aliyo ambaye anakubali, maana aliyo na maovu ayaache, akubali naye Mungu atamuhurumia. Mungu atamuhurumia. Mungu anasema mtu mubaya achane na mawazo yao mabaya, wamrudilie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia. Wamwendee Mungu wetu, maana atawasamehe. Usiangalie jinsi ulivyo, usiangalie maovu umetenda, lakini ukikubali leo utakuwa kiumbe kipya. Ukikubali kumwendea Mungu na kuomba msamaha, atakufanya kuwa kiumbe kipya, na yale yote ambayo umeyatenda atasahaulika. Yale yote ambayo umeyatenda atasahaulika. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu mawazo ya Mwenyezi Mungu sio mawazo yetu, njia zake ziko mbali kabisa. Maana nasema njia zake kama vile mbingu zilivyo mbali na dunia, ndivyo njia zangu zilivyo mbali na zenu. Mipango yake sio mipango yetu, na ndio maana anatuitia kila mpango tumshirikishe yeye. Tuombe, usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mungu. Ndugu zangu, kwa nini unafifia moyo? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona dunia imekuangukia? Kwa nini unaona maisha yako yameisha? Kwa nini unaona hujui kesho, hujui unaenda wapi, unatoka wapi? Lakini nataka nikutangazie kwamba kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Kuna Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Unakubali kumwendea, unakubali kumtumaini, unakubali kumupa maisha, unakubali kuamuru kubadilika, kubadilika, kuacha utumie akili yako na kumshirikisha kwa kila jambo unaolifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanalia, wengine ndugu wapenzi wameolewa, lakini wakwangu hawaolewe. Wenyewe wanalia, mbona sijaolewa? Wengine mbona sijapata mtoto? Mbona ninaitwa tasa? Wengine magonjwa yananitesa, wengine njaa inaniua, sina chochote, uchumi umekwama, wengine nimeshushwa cheo, wengine nahitaji kazi lakini sina kazi. Nani aliona kila kitu? Zaburi 24, dunia na vilimo vyote ni mali zake. Maana sisi na vile tunavyoitazama na vile hatuvitazame ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakata tamaa? Rudia kuweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu, haijalishi napita katika magumu, lakini ni wewe tu. Ukimwacha Mwenyezi Mungu utamwendea nani? Ukimchukia Mwenyezi Mungu utafurahia na nani? Haleluya! Ni nani utamfurahia? Ni nani atakupendeza kama upendezwe na furaha ya Mwenyezi Mungu? Haijalishi tunapita katika magumu, katika shida, katika tabu, lakini Mungu anaendelea kupakia Mungu. Mungu anaendelea kupokea sifa. Mungu anaendelea kupokea utukufu. Maandiko yanasema Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33, maana ulimwengu mtapata tabu, mtapata shida, mtapata changamoto, lakini jipe moyo, maana ameshinda ulimwengu. Hayo ambaye anakutesa, hayo ambaye amekusumbua, Yesu ameyashinda. Unaamini hilo? Naweka matumaini, naendelea kuomba, Weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, ondoa mashaka, endea upika hodi. Unajua maandiko yanasema Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili, akamwambia mfano, inawapasa kuomba bila ukata tamaa. Inatupasa kuomba kila mara bila ukata tamaa. Endea upika hodi kwa Mungu, na kuna siku ambayo ameweka, kuna siku ikifika, saa ikifika yako, na utamtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini usichoke kumwambia Mungu asante. Wakati wa shida namwambia Mungu asante. Wakati ninapobarikiwa namwambia Mungu asante. Wakati wa changamoto namwambia Mungu asante. Wakati wa zoruba namwambia wewe ni Mungu. Nasema wewe ni Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ya machache kaenda ndani ya mioyo yetu, tuende kuyatafakari, tuweze kuelewa kwamba Mungu anayotuwazia ni mema. Hatuweze kuelewa maana yake, kwa sababu fikiria zetu sio kama fikiria zake, maana njia zetu sio kama njia zake. Lakini tukubali na tumwambie leo, unakubali mahala ambapo ulikuwa unatumia mawazo yako, unakubali kumrudilia Mwenyezi Mungu, unakubali kumwambia niguse, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Basi kama inawezekana, unaamuru kuanza upya, unaamuru kuungana na Mungu upya kabisa, kubadilisha mawazo yako, fikiria zako, na kwa kila jambo utakapolifanya kumshirikisha. Rudilia maneno haya, rudilia maneno haya kwa imani. Fungua moyo wako kwa imani. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sifahamu. Nimekubali leo na kusihi, futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai, katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninajiweka mikononi mwako. Nimekubali kabisa maisha yangu, maisha yote ambayo unabakiza kuisha pa ugeneni hapa ulimwenguni, naomba niongozwe na wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi tunaenda kuomba kwa hao ambao wako tayari. Mwambie Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, gusa ndoa yangu, gusa mwili wangu, gusa bosi wangu, gusa familia yangu, gusa wajirani wangu, na ukiwagusa maana tapatikana, unakubali kama utakuwa salama. Mwambie aguse uchumi wako ambao umeshuka, mwambie abadilishe maisha yako, na ukimwambia ataweza kubadilisha. Haleluya! Basi ninakuombea walio wagonjwa na muda na saa hii, ikiwa ni mgonjwa na unakubali bila kuangalia ni manani ya magonjwa, bila kuangalia ambayo umeambiwa na madaktari wamekuambia haiwezekane tena, weka mkono mahali ambapo umeumia, ambao mwili wote unaumia, basi ya kifuani, na wengine weka mahali pale muwekee ambaye unamuunguza, ambaye iko katika koma, ambaye atikisike, na mwambie ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Yesu iko mahali hapa aweze kuhudumia hivyo hivyo ulivyo. Hiyo kansa ambayo imekaa muda, ukimwi huo ambao umekusumbua, vidonda vya tumbo, magonjwa ambayo inawezekana umekataa kusamehe, mwambie Yesu auguse usamehe, ukubali kusamehe ili uweze upokee uponyaji, ili maisha yako uweze kubadilika. Mwambie
Mikononi mwako Yawe,
Yesu akuponye roho na mwili. Yesu akuponye roho na mwili. Yesu akutembelea akuponye roho na mwili, na utakuwa salama siku ya leo, na utakuwa salama siku ya leo. Maisha yako nakuwa histori na badilika. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
Asante kwa neno lake linalobadilisha maisha ya watoto wako wa kiume na kike. Tazama watoto wako naleta mioyo yao, wanahitaji upona roho na wanahitaji upona mwili. Ninamleta mmoja baada ya mwingine Bwana Yesu, na utembee hapo katika maodi, hapo hospitalini, hapo manyumbani. Watoto wako wanalia, wanateswa na magonjwa tofauti. Basi ambao ameinua mkono wake ameweka kwa imani na kuamini, kama ukimgusa leo atakuwa salama. Yesu ameteswa na magonjwa. Angalia mama huyu ameteswa na magonjwa, vidonda vya tumbo, wengine wamevimba tumbo, wengine wamevimba miguu, wengi wameteswa na magonjwa ya paralizi, wengine magonjwa waelewa ni magonjwa gani, vitu vinatembea ndani ya miili yao, wengine kansa imewasumbua, kisukari kimeongezeka zaidi, magonjwa ya presha imepanda zaidi au imeshuka zaidi. Yesu, naomba tembea, tembea Bwana Yesu, naweza uponya. Yesu, ipo kuna pitu liponya, nami nimesimama mahali hapa kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wako, ili uweze kuongezeka nami niweze kupungua, na ndio maana ninakusihi muda na saa hii. Basi ukanyoshe mkono ribasaka ribobobobobobosika ribasaka ribobobobobosika, ukanyoshe juu ya watoto wako, ukaguse mama huyo, baba huyo, mtoto huyo, kijana huyo ambaye anakutegemea, ambaye ameweka mkono wake. Bwana Yesu, towesha Bwana vidonda vya kansa, kausha vidonda hivyo, kausha vidonda vya tumbo, kausha, nyosha mifupa. Sante Bwana Yesu. Enda kumwambia, enda kuita Yesu. Yesu akanatembea muda na saa hii. Yesu akanaponya. Yesu akanagusa. Mwambie, gusa mbavu zangu, gusa kichwa changu, ambaye anasumbuliwa na kichwa, ambaye amesumbuliwa na homa, siku 3 zimepita, huko kitandani wiki 2. Mwambie Yesu, usinipite siku ya leo, niguse nami nitakuwa salama. Endelea kumwita niguse. Yeye anaenda utembea, anaendelea kugusa, anaendelea kuponya. Endelea uponya Bwana Yesu, kausha magonjwa ya kansa, rabasaka rabasaka ribobobobobo ribabababababa rabasaka rabasaka. Enda ugusa vidonda vya tumbo, enda ugusa magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa asionekana. Bwana Yesu, vitu vinavyotembea ndani ya miili ya watoto wako wa kiume na kike viende kutoweka. Magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Natangaza uzima. Asante Bwana Yesu. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu kanene mema. Haijalisha Bwana ilikuwa katika koma, haijalisha Bwana Yesu kunasema kwamba iwezekane tena, haijalisha Bwana Yesu ameingia katika koma, lakini naamini hiyo damu yako Bwana Yesu, maana ambapo madaktari wameshindwa, maana umesema njia zako ziko mbali na njia zetu, na fikiria zetu na mawazo yetu iko mbali na mawazo yako. Na ndio maana Bwana Yesu, kwa damu yako nitangaze uzima, bila kuangalia ni magonjwa gani, bila kuangalia ni magonjwa gani, hiyo damu ya Yesu kanene mema. Hiyo damu rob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 o riba bobobobobobobobo sika rabasaka rabasaka robosika riba kando robosaka riba katarabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene mema muda na saa hii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba basi waguse wajazito ambao ni wajazito, ambao ni wajazito na ukaribia ujifungu. Ende akiwatia nguvu, ende ugusa tumbo zao Bwana Yesu, gusa viumbe vilimo ndani yao Bwana. Tunasema asante kwa wale ambao tayari wamejifungua salama, na hao wengine watapenda kujifungua salama Bwana, na waweke mikononi mwako. Tembea walioenda hospitalini, tembea wangali nyumbani, tembea Bwana Yesu na ukaribia kujifungua mwezi huu wa 5, na waweke mikononi mwako Bwana Yesu, ende kuwagusa, gusa viumbe vyao, ende kuwawekea nguvu Bwana, ende kurekebisha na mahali ambapo mambo yako vizuri, katika jina lako Bwana Yesu. Na sisahau waliotasa Bwana Yesu, unaotenda makubwa. Naomba hiyo tumbo ya tasa Ambayo inaitwa ni tumbo ya tasa, na nakutumaini kabisa, anaamini kama unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo anayafikiria. Basi naamuru tumbo hiyo, haijalishi kuna ushirikina ambao umesimama, kuna roho ambayo imesimama, roho ya shetani, nami nafuta na kanyaga kwa jina la Yesu. Ninafungua kwa jina la Yesu. Maana ulisema mtapolifunga duniani itafungwa mbinguni, na lile mtapolifungua duniani na mbinguni itafunguliwa. Nami nimesimama kwa ajili ya neno lako Bwana, ukaifungue tumbo ya mama huyo ambaye anaitwa tasa, ambaye anatoa machozi, ambao wametenga, familia imetenga, lakini Bwana Yesu usimtenge, lakini mrudishe utukufu. Rikarabasika, rikarabasika, rikarabasika katika jina lako Bwana Yesu. Tumeona wengine ukiwafungua na ujisimupite kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, wanahitaji amani ndani ya familia, mahali ambapo kuna kelele, mahali ambapo kuna vurugu. Yesu, leta amani. Wewe ni Shalome, Mungu wa amani. Leta amani katika taifa, katika mataifa yetu. Bariki Bwana mataifa yetu, bariki viongozi, bariki watumishi wa Mungu, bariki Bwana, wape hekima viongozi, hekima ya kuongoza mataifa, hekima ya kusimamia wengine, hekima inayotoka kwako mbinguni. Asante Bwana Yesu. Bariki watoto wako, bariki watumishi wa Mungu. Basi funika mmoja baada ya mwingine. Tunafunika familia zetu, tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Tunakataa ajali iliyokusudiwa juu ya familia zetu, juu ya watumishi wako, juu ya watoto wa Mungu ambaye amekubali Bwana Yesu kuwe Bwana na Mwokozi. Maana wewe ni mfalme na waweza kutembea kama watoto wa mfalme, kama wanasafiri, wasafiri na wewe Bwana Yesu, wasafiri kama watoto wa mfalme. Na ndio maana navunja na kuharibu kila iliyokusudiwa, mauti ya ghafla, ajali ya ghafla, nakatala kwa jina la Yesu, nakatala kwa jina la Yesu. Haijalishi familia ya mtoto wako ambao familia watu wamekufa kwa ajili ya ajali, imeshakuwa kizazi tatu, ishakuwa watatu, wanne, watano, katika jina la Yesu nakatala hiyo roho, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo laana imeingia katika familia hiyo, nasema kwa jina la Yesu, ambaye ni mkombozi, ambaye ndio rabasaka ribobobobobobobosaka ribakando robosaka. Yesu, natamka uzima, natamka ufunguliwa Bwana kutoka katika lahana hiyo, rikatarabasika, rikatarabasika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, wafunike kwa damu yako. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri, nikutakie kila heri, ila mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, tutatenda dhambi kamwe. Endelee kutafakari mawazo yetu sio mawazo ya Mwenyezi Mungu. Usikufe moyo kulingana na yale ambayo unayapitia, lakini mwamini Mungu na kuwe na uvumilivu na kuwa ngojea, mungojeye na Mungu atatimiza saa yake ikitimilika. Lakini nakwambia Mungu yupo na kazi zake na uwezo wake na utendaji wake. Lakini tuendelee kutegemea, tumtegemee yeye kwa kila jambo na tumshirikishe kila jambo. Basi ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu aendelee kukubariki, Mungu akupe amani, Mungu akupe amani ndani ya familia yako. Mungu akujalie yale ambayo unayatamani moyoni, anaendana na matakwa yake. Tuzidi kuombeaniana. Niombee Mungu aendelee kuniibia siri, na mimi naendelea kuombea pia mtoto wa Mungu. Asante, ubarikiwe sana. Haleluya. Tutazidi basi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.